Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, it's another beautiful day kwenye kioo chako, umechill hapo kama kawaida. Mimi naitwa Stewart George na leo nakusogezea exclusive interview na moja kati ya vijana ambao wameamua kujitusu katika mziki wa Bongo Flava ya Tanzania, directly kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, na kusogezea exclusive hapa na Dynamic. Ladies and gentlemen, utapata kujua mambo kadhaa kutoka kwake na mambo mengine kama hayo. Nyuma ya kamera yuko Jimmy, tuondoke zetu my brother.
Yeah, what's up?
E bana, mzuka sana, inakuwaje?
Good man, good.
Hiki ndo kipande chako cha kujidai.
Bwana, inabidi tu tunakuja kutulia sehemu kama hizi. Yeah.
Alright, Dynamic, kwa mtu ambaye akufahamu anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia Global TV Online, labda ungejitambulisha kwa nini Dynamic?
Yep. Kwanza kabisa mimi naitwa Grayson Daudi Misana, Msukuma pure wa Mwanza. Ili jina Dynamic nilichaguliwa na producer wangu ambaye anaitwa Genius Jin. Ndo aliona kwamba ili jina linanifaa, that's why akaamua kunipa hilo jina. Yeah.
For how long umekuwa kwenye music industry? Kwa sababu nimepata nafasi ya kuangalia track yako mpya na Amber Lulu, ni kama ulikuwepo pia kwenye game na mitikasi kama ikawa ime stop. Hebu tuambie for how long umekuwa kwenye mziki na kwa nini hii ndo ngoma ya kwanza kuweza kuitoa?
Ni muda kidogo. Mziki mimi nimeanza zamani sana. Lakini tu ni kulingana kwamba wakati ukiwa bado hujafika huwezi ukalazimisha vitu viwe kwa muda kama ambao unautaka wewe. Lakini tunasubiri muda sasa hivi wa Mungu umesema kwamba unaweza kufanya kitu sasa hivi. Fanya. Kwa hiyo mimi kama mimi nilivumilia japokuwa ni miaka mingi imepita. Nikasema hapa toka 2013 mpaka 2020 ni miaka 7 sasa. Kwa hiyo niliweza kuvumilia miaka yote hiyo 7 nikijua tu kwamba one day yes. Yep.
Umeachia ngoma yako mpya na Amber Lulu na ndo unaipush zaidi. Hebu tupe moment kidogo, iliwezekanaje kufanya kazi na Amber Lulu? Sababu watu wengi wanafahamu Amber Lulu ni msanii ambaye kidogo machachari hivi. Hebu tupitishe kwenye hiyo njia.
Ni kweli nadhani kwamba ni connection. Amber Lulu ni dada ambaye nilikuwa nikimfikiria sana sana. Ilikuwa ni kama kipindi miaka 4 nyuma nilikuwa nikijiuliza huyu Amber Lulu ni nani? Kwa nini anajikuta Amber Lulu? Amber Lulu ni nani? Mbona mdada ambaye anavimba sana? Alafu ukiangalia mimi pia ninapenda wadada wanaovimba. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, lakini kulingana na connection ya watu iliweza, mimi nilifanikiwa kumpata Amber Lulu. Yeah, nilifanikiwa kumpata na tukawa tumefanya audio na pia hata katika video, japokuwa ilikuwa ni mchaka mchaka sana, hata kumpata kwake ilikuwa ni nadra. Ina maana ningemkosa siku hiyo na sidhani kama ningeweza kufanya video na Amber Lulu. Yeah.
Ngoma inaitwa Hawawezi. Kwa nini Hawawezi?
Yeah, ni kweli hii naomba niweke wazi kupitia Global TV. Stuart, nikwambie ukweli, hili lipo na linaishi. Wasanii wa Tanzania, wasanii wa Bongo wana fake maisha. Yaani unakuta hii mitandao ya kijamii imewakuza. Alafu ukija kuangalia maisha yao reality ni hapana. Hivyo basi tunajikuta tunasema tu kwamba hawawezi, na ndio maana ndio wataweza katika nini? Katika mambo mengine, Instagram na kadhalika, lakini ukija huku sasa chimbuko la maisha yao yani ni ovyo. Yeah. Na ndio maana tunajitahidi sana kwa sisi wasanii, hata kama ni msanii lakini unapaswa kuwa na kitega uchumi ambacho kinakuingizia chochote kidogo. Ukisema utegemee tu mziki ni uongo mbaya. Umeona? Kitu vingine vitakuwa vinafelisha na itafikia hatua mtakuwa mnachukuliana wabaya kwamba mshikaji anipendi au mshikaji yuko hivi, mshikaji labda ana nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi hawawezi, mimi nilisema kwamba hawawezi, kwamba wanataka kushindana hawawezi. Mimi naona makundi yanashindana. Utasikia si kuna Team Kiba, kuna Team Diamond, Mara Konde, TMK wanaume, si Temeke. Vitu ni vingi. Kwa unakuta makundi yamefanya lakini mwisho wa siku wameshindwa. Umeona? Yote ni kwa sababu ya ujuaji mwingi, afu mipango ni michache, ili unakuta tayari akili za kwa kwamba amekutana na watu wengi na makundi ni mengi, basi inafanyika tu. Kwa hiyo hawawezi litokea na hiyo idea nilipata baada ya kuona kwamba lifestyle ya wanamuziki wengi wa Tanzania wana fake maisha.
Na ndio maana nikasema katika mstari unasema kwamba unaweza ukapewa tumbo na kisha ukalala njaa, na kama umefunzwa kuwa unaweza ukanyimwa silaha pia. Umeona? Sasa wewe unaogopa tattoo, unaogopa upofu, tattoo ya jicho ya nini? Umeona? Kwa hiyo ni stanza ambazo zimepita katika Hawawezi. Ni yote nimeongelea tu reality ya maisha ya wanamuziki sisi tunavyoishi. Lakini ni wachache, sio wote. Lakini kuna wasanii wa kike, wa kiume, wana fake, wana fake, wana fake. Kwa hiyo ni vyema hata kama una onekana huna. Unajua Mungu hawezi akakupa hivi hivi tu kwamba tuna mtandaoni anaigiza. Alafu ukija huku unagongea hata yani unapigiwa simu na mke wako, mwisho wa siku hata mke wako anashindwa kumwambia chochote. Umeona? Kwa hiyo ni vyema tufanye mziki, lakini pia kitega uchumi ni cha muhimu. Wasanii wengi ndio wameng'atuka sasa hivi wanafanya biashara. Kwa hiyo ila kiukweli ni Hawawezi bado. Yeah.
Alright, umezungumzia swala la kufanya muziki, at the same time pia unajishughulisha. Mbali na muziki unajishughulisha na nini? Kwa sababu sio kinyonge, yani mtu hata kuangalia nini mambo za biako rahisi au si, yani uko vizuri. Wewe mbali na music ni kitu gani ambacho unafanya?
By the way, as kama Dynamic, huwa sipendi sana kuwa wazi. Binafsi biashara ndogo ndogo ninazo. Hapa nilipo kwanza nimeajiliwa. Nafanya kazi katika kampuni Alliance Motion Global. Mimi ni assistant manager wa M Global, nasimamia kitengo cha product za kampuni. Na pia mtaani nina vitega uchumi ambavyo vipo kama pub. Pub zinalipa sana. Yep, nina pub ipo Tabata na pia nina bar ipo Mwanza Nyamanoro. Yeah, ni bar kubwa tu na inaendelea vizuri na mengineo yapo. Stuart, sipendagi sana mimi, sipo hivyo. Yeah, sipo hivyo ila tu mara nyingi huwa nafanya mimi kama mimi. Yeah, huwa sipendi sana kuweka public. Yep.
So ngoma yako mpya tayari imeshatoka na viewers naona wanazidi kuongezeka. Ni kitu gani ambacho unawaambia sasa fans wako? Yani unawaahidi kitu gani mara baada ya kutoa collaboration na Amber Lulu? Watu watarajie nini kutoka kwako? Wanakupataje kwenye mitandao pia?
Kwa mtandao nianze na mtandaoni. Instagram natumia kama official Dynamic Gray. Hiyo ni Instagram, na Facebook natumia kama Grayson Daudi David Misana. Sipo Twitter wala sipo wapi, lakini kuna namba yangu ambayo inapatikana muda wote hata kama imekosekana ni namba yangu ya Tigo. Yani 0715 951 951. Yep. Hizo.
Alright, nilikuwa nazungumzia watu watarajie nini sasa kutoka kwako baada ya hii ngoma ya Hawawezi.
Okay. Kwanza kabisa sipo kinyonge. Ina maana kwamba nilisema kwamba kama niliweza kuvumilia hiyo miaka yote 7, na rasmi ndo nimekuja, hivyo basi kaeni tayari nimeanza. Ninakuja kwa wewe ambaye unanitazama as Dynamic, ninakuja. Kiukweli mimi nashukuru the way mlivyonipokea, kuona viewers zinaongezeka kupitia Hawawezi, na pia nazidi kupata simu nyingi zikinipa ile hope kwamba unaweza, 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 unaweza. Kwa kuwa kwamba ninapata hayo message kwa siku hazipiti message 20, 30. Naambia brother, tumeona nyimbo yako, brother, tumeona nyimbo yako. Mimi kama nilivyokuja for the first time nakuja redioni kwako pale, nilisema kwamba mimi kwenye maisha yangu ninatembea na kitabu cha Waebrania 11. Kitabu cha Waebrania 11 kinanipa mwongozo mzuri sana katika maisha yangu, toka ambapo miaka ile nilivyokuja kugundua kwamba ninaweza nikatembea na imani ndani ya moyo. Kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kupitia Waebrania imenifundisha vitu vingi. Kwa hiyo basi kwa mimi kama Dynamic naweza tu nikasema kwamba ni wakati wa Mungu ambapo umeshasema ndio. Kwa hiyo basi kwa mimi acha nifanye kile kitu ambacho nimekusudia, kwa sababu ni talanta yangu na ni kipaji changu, nimepewa na Mungu na siwezi kukilalia hivi hivi. Ninakuja, ninafuruliza sasa. Baada ya Hawawezi, Stuart atawajulisheni jamani. Yep.
E bana, mimi na imani utakuwa umejifunza vitu kadhaa kutoka kwa Brother Dynamic. Ni moja kati ya wasanii ambao wana talent ya kipekee sana kutokana na flow zake, na kwa yule ambaye tayari umeshatazama hiyo ngoma na Amber Lulu, utakuwa unakubaliana na mimi kwamba ndani ya game tumepata tena msanii mwingine ambaye anakuja na kitu fulani cha kwake cha tofauti. Labda kwa kumalizia tu, angetuachia baadhi ya lines kutoka kwenye hiyo ngoma ili tuweze kumalizana naye, au vipi? Endelea kuenjoy.
Uliumbwa so mrukaji, una force mabawa, so mlalaji, sasa ya nini kahawa? Kujua kazi usije ukapagawa, jua hii dunia ina sumu na dawa. Huh? Kizuri pesa, mng'ao rangi tu, ni kujue kwani wewe nani, hapa kazi tu. Wewe unaweza mpaka wapi? Wewe unafanya mpaka wapi? Wesha pita zaidi yako, wewe unajua wapo wapi? Kujua jua ndo jifanya kujamini, unaogopa pofu, tatu ya jichwa nini? Kanuni upate maisha hayataki ujinga, kuprasi prasi kamrize rasi simba. Hala. Yeah, man.
E bana, noma sana. Wewe unaogopa upofu, tattoo ya nini? Tattoo ya jicho ya nini? E bana, big time sana. Mimi nimefurahi kuwa na wewe brother, au vipi eh? Na imani ngoma yoyote mpya ambayo itadondoka basi itakuwa ni exclusive ndani ya Global TV Online na +255 Global Radio. Mimi naitwa Stewa George. Asante sana wewe ambao umechukua time yako kutazama. Nyuma kamera amesimama Jimmy, lakini usiache kusubscribe YouTube channel ya Global TV Online. Mpaka next time, enjoy.
Global Publishers inakuja na ofa kabambe ya punguzo la asilimia 40 kwa wafanyabiashara wote, wale wakubwa na wadogo, katika msimu huu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, ambapo utapata nafasi ya kutangaza biashara yako Global TV Online, +255 Global Radio, social media pamoja na magazeti. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 82 64 88 au 0687 09 09 31. Na ndo maana tunasema pesa kidogo, biashara kidigitali. Njoo pokea ofa. Ofa hii ni kwa ajili yako, usikose.